Kikawaida tunajua ili familia iweze kuwa na furaha, muungano wa baba na mama ukamilike ili kuleta familia, lazima hapo katikati kwawe kana yule mtoto wa kuleta furaha ndani ya nyumba. Ile akipasua chombo upige kelele, ndo raha ya kuwa na mtoto. Ukirudi nyumbani ya kukumbatia, hiyo ndo raha ya kuwa na mtoto. Akisema baba niletee zawadi, pale unapata raha na ile amani ya kuona kwamba una mtoto. Unajua ukishakuwa na mtoto, fika jioni lazima uwaze, leo mtoto wangu namrudia na pipi au namrudia na zawadi gani? Maana unajua ukifika tu nyumbani yeye atakuwa wa kwanza kukupokea. Nadhani wengi tunamfahamu dansa Mose Iyobo, dansa ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana na amefanya kazi sana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Na yeye Mose Iyobo tukumbuke kwamba alishawahi kuwa na mahusiano, tuseme ni mtu ambaye alishakuwa na mahusiano ya kipindi kirefu na bibie Aunty Ezekiel mpaka kupelekea wakampata huyu mtoto wa kike anaitwa Cook. Hilo jina natakiwa ulitaje kitaalam sana kwa sababu mwisho wa siku usije ukataja mapishi badala ya kutaja jina la mtoto. Katika madansa ambao wamekuwa wakionyesha sapoti kubwa kwa watoto wao, aidha ni kwa kuangalia kipaji cha mtoto au kuonyesha upendo mkubwa kwa mtoto, ni Mose Iyobo. Ukipitia katika ukurasa wa Instagram wa Mose Iyobo, kuta picha nyingi sana za yeye pamoja na mtoto wake, ni kiasi gani anaonyesha upendo wa dhati kwa mtoto wake. Lakini cha kushangaza katika ukurasa wake wa Instagram huwezi kukuta picha ya yeye akiwa na mama wa mtoto pamoja na mtoto. Hichi ni kitu cha kipekee ambacho tumepata kukiona. Huenda sababu ikawa ni kuachana kwao, lakini yeye kasimama yeye kama yeye kuonyesha upendo kwa mtoto wake. Ukiangalia kwa yeye ni dansa, lakini bado akafanya dansi hiyo akiwa yeye na mtoto wake. Na ikumbuke kuwa bibie Aunty Ezekiel alimnunulia mwanae gari ikiwa kama zawadi kwa binti yake kipenzi. Mose Iyobo alivyoulizwa na waandishi wa habari kwamba unalionaje hili swala la mama kumnunulia binti yake gari, alisema gari si kitu bali upendo wa baba ndo kitu bora zaidi. Hayo ni maneno ya Mose Iyobo kuhusiana na upendo anaoonyesha kwa mwanae na upendo wa mama alifanya kumnunulia zawadi kubwa kabisa ya gari. Lakini sidhani kama mtoto mdogo kama yule anastahili kununuliwa gari kwa sasa. Lakini ni mambo ya wenzetu hayo, tuachie wenyewe. Na katika usiku wa Mashalavu tunakumbuka kabisa kwamba Mashalavu aliingia na Mose Iyobo, na katika ukurasa wa Instagram wa Mose Iyobo kuna picha aliiposti akiwa yeye pamoja na Mashalavu, na katika caption akaandika Mama Cook. Mama Cook, ikimaanisha kwamba huyo ndo mama wa Cook mwenyewe. Sasa hii ni dhahiri inaonyesha kwamba huba au upendo lao limerejea. Sasa kama wewe unamkubali zaidi Mose Iyobo, ni vyema ukadondosha comment yako hapo chini ukaonyesha ni kivipi unavyomkubali huyu dansa wetu anayefanya maajabu kabisa na mwenye upendo dhahiri kabisa na mtoto wake. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.